Mzee wa Kilinge, tumeona siku ya jana ukiachana na tukio la Diarra na nini, lakini vile vile imekuwa kosa kosa. Mechi ya tatu sasa, takriban mechi ya tatu Yanga na sare. Mchezo na Azam amesale, jana tumeona pia mchezo na Mtibwa amesale. Hii inatokana na nini? Kosa kosa zinakuwa nyingi, nafasi zinapatikana lakini kuzitumia inakuwa ngumu. Tatizo ni nini ukiwa kama mzee wa Kilinge na wewe ni kamati ya Young Africans? Nini tatizo? Unaweza kusema tatizo ni kitu gani? Tatizo kwa wachezaji, tatizo upande wa viongozi, au tatizo ni huko kamati yenu ya ufundi? Tatizo ni nini hasa unaweza kuwazilishia mashabiki wenzio wa Yanga?
Kwanza niseme jambo moja kwamba kila sehemu si tutagusa kulaumu, na kila sehemu panapokuwepo makosa lazima, na tupo katika kutafuta usawa, na tupo katika kuiangalia Yanga yetu ifanye vizuri, na tupo kwa ajili Yanga ambayo itetee ubingwa wake. Ukienda katika upande wa wachezaji, hii tabia mimi siielewi. Ni timu kweli fatiki, kuchoka, lakini kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Wachezaji sasa hivi asilimia kubwa wananyimana pasi mbele pale. Yaani kila mmoja anataka afunge peke yake. Na endapo Yanga Afrika haikuwa hivi. Ukiangalia toka ilikotokea Yanga Afrika, ukiangalia toka misimu yote, Yanga haikuwa hivi. Kila mmoja atalaumu cha kwake, kila mmoja atalaumu nini? Tunacheza ndio vibaya, hiyo kweli. Tunacheza vibaya kweli. Sawa, lakini tunapopata nafasi mbele hivi wewe unashindwa nini? Ukiona mibana hengo kumpa mwenzako aliyekuwa sawa sawa ascore goal. Kitu gani? Max na yeye ajirekebishe, tunajua ni mchezaji mzuri, ni mpambanaji, lakini ajirekebishe, kaingia tamaa ya kufunga sana, kutaka kufunga. Yaani tunamuona sana iko kitu sasa hivi. Lazima tuseme ukweli, kila mmoja tunalaumu sehemu yake. Kila mmoja atalaumiwa pake. Kwa sababu Max wenzako unaona wamekaa katika sehemu sahihi. Wewe mchezeshaji, hebu ukitoa assist naye wewe upo kwenye jambo lile. Kwani jana mbona Mwanengo katoa assist? Alafu Pacome kamfuata Mwanengo? Maana yake kama sio yeye jitihada zake Mwanengo, Pacome angefunga lile goli. Na yeye Pacome anaona wenzake, afu sio mara moja mpaka kwenye Champions League Pacome hili jambo msimu huu. Kwa maana hiyo sasa lazima tuangalie kuna nini nyuma panzia. Na hili jambo lilikuja ili msimu uliopita ule wa Gamondi. Ilianza timu yetu kudopu hivi hivi, wachezaji wananyemana pasi, wachezaji hawapigi mpira, mashuti golini, wachezaji sehemu ya kufunga hakuna. Sawa? Maana yake tulikuja watu tukaongea tukasema hapana, Yanga kuna kitu kipo, ukiacha hujuma ya nje uwanja ya watu, lakini ndani ya Yanga kuna kitu. Viongozi wakasikiliza, wakafanya utafiti wao, wakamtimua Gamondi. Wewe naweza nikakuuliza, Gamondi alitolewa kwa sababu gani? Alikuwa anakosa lipi? Kwa sababu hakufungua mechi mbili. Kufungwa mechi mbili ambayo ya Azam na Tabora. Sasa huyu mbona afukuzwi? Ana suluhu tu, ana suluhu kwenye Champions League mbona katolewa? Sawa? Maana yake kuna kitu ambacho kilikuwepo kipindi cha Gamondi. Sasa hii dawa hii inawezekana sasa hivi ndio ipo hivyo hivyo. Mimi nataka niongee jambo moja ndugu yangu. Tunalaumu TFF, tunalaumu bodi ya ligi, tunalaumu marefari. Wanatunyonga kweli, wanatunyonga. Hili ni zaidi kabisa wanatunyonga. Na kigogo aliyoingia kwenye mpira sasa hivi anafanya vitu vya ajabu. Hii wanatunyonga ni kweli, lakini siku zote uchawi utoke mbali. Siku zote mimi nakwambia uchawi utoke mbali. Hata mtoto wako wewe anaweza akaumwa. Akaumwa kweli kweli, akaenda hospitali vipimo vikakataa. Wapo watu wanaumwa, anapenda hospitali vipimo hakuna, hakuna maradhi haonekani, lakini anaumwa tu. Akaenda upande wa pili akaambiwa unachoumwa. Sawa? Lakini tatizo linajulikana. Naweza nikasema bwana unachoumwa kitu hiki na ubaya unatoka sehemu fulani. Tunakuja leo hivi tunaona ngumi waliwahi kupigana yule Kapombe na mchezaji namba 2, simtaji jina, lakini yupo katika upande wetu, yuko upande wetu, alikuwepo kipindi kile Simba, aliwahi kupigana ngumi pale. Kapombe mpaka anaita viongozi, anaambia abaki huyu niondoke mimi, au nibaki mimi aondoke yeye, kwa sababu nimeenda hospitali sioni ugonjwa, nikija hapa tu kwenye mazoezi balaa. Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana hivi vitu vipo. Hivi vitu vipo, na tuangalie Yanga Afrika pale, tunaenda kwenye uchaguzi shehe sasa hivi kumchagua engineer. Tunaenda kwenye masuala ya mikataba ya uwanja. Sawa, ujenzi. Kwa maana hiyo sasa hivi kama timu inafanya vizuri utakuwa jambo huku akili yako itakaa sawa sawa huku, nani ataelewa?
Na watu wa mpira wanachokitaka cha kwanza kabisa ni kubeba ubingwa duniani kote, kuwa na viwanja, kuwa na magari, lakini cha kwanza ni kubeba ubingwa. Na hakuna ubingwa yani anayeridhika nao mtu kuonekana eti Yanga akachukua ubingwa mara 200 basi alizike. Angelizika Arsenal huko, angelizika Liverpool, angelizika sijui Real Madrid, Juve angelizika, ingekuwa hivyo. Lakini leo hivi tunafanyana vitu vya ajabu. Haiwezekani kuwa wabaya wako nje tu ya uwanja. Kweli tuna maadui. Ukiangalia upande wa Simba wanatusukama sisi, ukiangalia bodi ya ligi wanatusukama sisi, ukiangalia TFF wanatusukama sisi, ukiangalia marefari wanatusukama sisi, lakini timu yetu inavunjwa vunjwa. Majeraha haya yanatoka wapi? Na kamati pale Yanga Afrika zipo, majeraha haya yanatoka wapi? Kweli tunashindwa kuangalia tatizo tukalijua nini tatizo. Kuna watu wanahujumu, kuna watu pale wahujumu, kuna watu tayari wameshakaa katika hujumu, wameshakaa tayari kutaka, hata kama hawataki urais wa klabu ya Yanga. Wapo watu wamejiandaa, wanataka wawe wajumbe wa klabu ya Yanga. Sawa. Kwa maana hiyo hiki kitu tunachokifanya si kitu sicho. Tunahujumiana timu, wale wachezaji mnawafanya kitu sicho, mnavunja vunja miguu tu kila siku, inakuwaje? Nyinyi mupo hapo, mupo makao makuu, mnashirikiana na wabaya, mupo sana. Yaani tutasema sana.
Mzee wa Kilinge, sawa, tutasema sawa sana. Tumeona leo kuna kipeperushi au barua inazagaa kuwa kocha mkuu wa Yanga ametemwa, lakini bado haijawa taarifa official kwa maana kwenye peji ya Yanga bado haijapostiwa. Je, ikitokea hivyo kwenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga mtalipokeaje hilo?
Mimi nitalipokea tu kawaida. Wameondoka makocha wa maana bwana, sikwambie huyu Mbugila Mbugila. Unaona bana. Mimi yani mimi nitalipokea tu kwa sababu wameondoka nani pale, kaondoka Nabi kocha, bonge la kocha. Sawa. Kaondoka pale Gamondi, bonge la kocha. Kaondoka Lamovic, bonge la kocha. Kaondoka Hamdi, bonge la kocha. Unataka kusemaje? Kaja Mr. Minuno, unaelewa vizuri? Sasa sikwambie huyu kitu gani? Hivi leo mimi nakuuliza wewe, ndio ujue hii mipango mikakati. Sasa kama kuna vitu wakati mwingine lazima tuambiane ukweli. Nini ambacho kilichokuwepo Yanga Afrika? Leo tumesajili Ninju. Sawa? Tumesajili Ninju, tumesajili Dogo Casemiro, tuna kina Shuaboy, tuna kina Faridi Musa. Yaani kwanza nazungumzia hawa, tuna kina Shahani. Sawa? Maana yake hawa ni wachezaji ambao Yanga Afrika. Hivi wachezaji hao nataka kuniambia kweli wanaweza kashindwa kucheza na Mtibwa? Unataka kuniambia kweli wachezaji hawa kwenye ligi wanashindwa kucheza? Hivi wachezaji hawa tuwatoe tuwapeleke kwenye Mtibwa, hawatacheza na sisi? Hivi wale wachezaji wale waliocheza na Mtibwa pale, kuna watoto tu wadogo wadogo pale wapo. Umeelewa vizuri? Wanacheza na sisi kweli. Sawa? Maana yake ni nini ninachotaka kukisema? Na kocha huyu anafanya kikosi kuwa finyu, kuwa kama kidogo zaidi. Kweli tuna majeraha, lakini kocha, we ni kocha, umepewa ukocha. Unajua nyakati ngumu, badili badili. Unaona katika mechi zingine ambazo ilimwenda kumweka benchi, kachacheza mechi nyingi, bado tu katoka siku ile kachechemea, jana kamwanzisha. Sijui unaelewa vizuri. Jana kamwanzisha, na maana yao yao hayupo, Kibwana hayupo. Sijui unaelewa vizuri. Tafasiri yake ni nini? Tumeona Azam wana wachezaji under 20, tumecheza nao kule Zanzibar, wachezaji under 20 wa Azam ambao kuna mtu alikuwa afikirii, lakini hapa hapa wanacheza wachezaji under 20. Leo hivi tunajivunia Mzize. Mzize katolewa chini kabisa, mchezaji mdogo, ilikuwa anapata nafasi mbele ya Mayele, mbele ya nani, Musonda, wote hao moto. Sawa, Zambia boy yule pale Musonda anatoka kule, ni mchezaji bora, anaongoza kwa magoli mpaka anakuja huku, lakini kamkuta Clement mdogo ambayo, lakini Clement ilikuwa anafanywa hesabu, au anaanza yeye Musonda anaingia, au anatoka Musonda yeye anaingia. Kuna mechi ambayo unamuona anacheza Mzize na Musonda, Mayele anaingia kipindi cha pili kwa kusoma mchezo. Sawa, lakini mtoto mdogo leo tunajivunia, ina maana ni ukomavu. Yaani kocha mzuri anayeweza kufanya rotation ikampa matokeo ndo kocha mzuri. Kocha mzuri kiharibika kikosi cha kwanza, sawa, ikaonekana kila mechi yeye anafungwa au anasuluhu, huyo sio kocha mzuri. Tumia nyakati wachezaji uliokuwepo nao. Yanga Afrika tuna wachezaji 30 au 28 au 29 au 35. Maana yake je, wameumia wachezaji 7 Au wanane. Wachezaji 20 nzima wewe huwezi kuwatumia. Umemsajili Lasini Kuma wa nini? Umemsajili Buba, si umetuletea mwenyewe, mbona umchezeshi? Si umetuletea mwenyewe wewe kocha? Mbona wewe umchezeshi, unamuingiza bado dakika moja Buba? Una maana yake unatuambiaje sasa? Umetupiga, umeleta udalali? Umeleta vitu vya udalali Yanga Afrika? Leo hivi kama kuna ugomvi wa Faridi Musa na viongozi wanayepaswa kuambiwa sisi, msifanye kila kitu kiwe siri jamani. Tunaona National Rally mchezaji wao wakimfungia wanatoa taarifa. Klabu kubwa haina kuficha ficha kama unaficha makalio. Wale ni wachezaji wetu. Ukisema kwamba mtovu wa nidhamu Faridi Musa amepewa adhabu ya klabu, sawa sawa, tunaelewa, tunajua, tunakaa tunajua, hatuwezi tukaimba. Leo hivi kuna Aziza Ndambwile, kiwango chake kiko wapi? Aziza Ndambwile alikuwa anafunga, tunasikia sikia tu kawajibu vibaya, sijui viongozi, sijui kufanyeje, sijui kufanyeje, hamutuambii. Si wana Yanga tunahitaji kujua, kuna vitu hatuwezi sisi tukajua. Tunajua kabisa kuna vitu havihitajiki kujua wote. Kuna vitu vya wachezaji tunapaswa tujue. Mchezaji kama kafungiwa, kahukumiwa kinidhamu, tunapaswa kujua. Hivi tunajua wachezaji Ulaya fulani, mchezaji fulani kapewa adhabu utovu wa nidhamu. Leo tunasema klabu yetu ni kubwa. Leo utovu wa nidhamu mchezaji tunakuwa tunaficha. Hata sisi wenyewe tunalipa ada huko hatujui. Wanachama hatujui. Viongozi wa matawi hatujui. Inakuwaje? Yaani tutaelewaje? Tuambieni kina Faridi Musa kama kuna tatizo. Leo unanitoa Nkane kwa mkopo, unambakisha Buba. Hivi wapi na wapi? Jamani, unanitoa Nkane kwa mkopo, unambakisha Buba, unaenda kumsajili Buba. Huyu kocha katuletea yeye Buba. Sasa akiondoka kocha aondoke tu. Habadiliki. Kocha mzuri ni kubadilika katika mfumo. Unaona timu yako inapocheza, badilika. Kocha akifanya hesabu timu ibadilike, inacheza vile vile. Kocha hajafanya hesabu timu ibadilike, inafanya vile vile. Nyakati zile mimi niliona unatoa Pacome, unaingiza kiungo mkabaji, unawasimamisha wachezaji wako, unaambia dakika zimeondoka hizi, kueni makini. Ndio kocha wewe umesimama tu, umesimama tu, umesimama tu. Yaani hata uwakumbushi wachezaji wengine. Sasa huyu kocha inawezekana kuna baadhi ya wachezaji anaogopa. Mchezaji huwezi kumuona anakosea karibu mara nne nzima, wewe kocha ambaye unashindwa kumuita katika benchi lako ukaongea nao mpira ambapo uliposimama. Ninavyojua mimi makocha, mpira ukisimama unaita wachezaji wako unaongea nao wale professional, wale wakubwa, unaambiwa wewe Pacome mchezo umeubeba wewe. Wewe bwana Okelo, wewe ndo star hapa. Wewe bwana Pacome nani Dukabuya, wewe ndo fanya hivi. Kueni makini, dakika zimeondoka hizi. Hizi dakika za mwisho. Wewe kocha una relax tu, kocha una relax tu. Inawezekana vipi? Sasa kama anaondoka, kama taarifa ikitolewa kuondoka, wameondoka makocha wazuri, sikwambie yeye. Tuna mapito haya yote tunayopitia, lakini timu ijulikane na chezaji. Wewe huwezi kuniambia wachezaji wa Yanga hawezi kucheza na Mtibwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Tunapata nafasi zile bure. Tunashindwa kuscore. Haiwezekani. Sisi ukituambia mashindano ya kimataifa lazima tusajili tuwe na wachezaji wa maana, sawa, akili ya ndani, hata kama ni ngumu, hata kama wanachoka, lakini leo hivi tunalalamika neno kuchoka, hilo linawezekana kabisa. Watu propaganda waliolishwa kwamba fitness coach hafai. Nataka kuniambia fitness coach wa Mtibwa ndo anafaa, tumchukue basi. Yaani fitness coach wa Mtibwa ndo yuko juu kuliko wa Yanga. Unataka kuniambia fitness coach wa Mbeya City ndo yuko vizuri kuliko wa Yanga? Inawezekana vipi? Propaganda tunalishwa ujinga. Na alafu kuna vitu hivi leo nyinyi viongozi wa matawi wa mtuiti huko kuna nini, timu inazidi kudidimia tu. Matawi mmeshinda kuyapa nguvu. Matawi sasa hivi nguvu hakuna. Nguvu ipo kwenye mitandao tu. Mpira ni vita, na vita inaanza chini. Sasa vita hiyo mtu kajisajili kwenye mitandao sawa. Amejisajili kwenye mitandao. Haendi tawini, haendi kuipambania klabu. Mko watumia tu, klabu inatakiwa ipambaniwe. Klabu inapambaniwa kuanzia kwenye matawi. Na unaposikia Yanga au Simba, ndio hapa kiini ndio hiki. Hata uwe mjanja vipi, matawi lazima ushirikishe. Na matawi mmeasusa viongozi. Na ndio maana watu tunazidi kupungua, watu wanazidi kupungua tu kutokulipia ada kila siku tu, watu wanazidi kupungua tu. Idadi ya sasa hivi inazidi kupungua, watu kutokulipia ada. Mmewahi kujiuliza tatizo nini?
Mlianzisha mifumo nyinyi wenyewe mibovu, alafu tayari watu mkaitengeneza ikawa sio. Mkaweka watu mainfluencer, mkawa wanatoka hamasa, alafu wao baadaye wakaangalia maslahi yao. Mkashindwa kupita katika matawi kuambia wawe na hamasa zaidi. Mkatengeneza hilo jambo. Haya, ukiangalia ada za Yanga zinazidi kupungua tu kila siku, watu kulipa ada. Kujisajili sasa hivi yani nguvu kama imepungua. Nini ambacho kifanyike? Kitu gani? Tuiteni viongozi wa matawi. Siku zinazidi kwenda. Hapa ndani ya siku 10 tuiteni viongozi wa matawi wote Tanzania nzima hii, twende pale tukakae kikao, tujadili timu yetu inaenda wapi, timu yetu inatoka wapi. Tusiende kwa eneo la kukalili kwamba msimu huu yote tunapata shida hivyo, alafu mwisho wa siku tunaenda kubeba kombe. Siku ya kufa mtu ijui. Maana yake usiende kusema eti na msimu huu kama ule ule tuliyopitia ndio hayo hayo tutaweza tu. Haiwezekani. Wao wamekuja kivingine. Mimi nilisema Simba kumfunga mara 7 ni ngumu. Lazima tujue tunachokienda, tulichoenda kule yale yale. Na wapo watu wao wanasema tutabeba kombe tu kirahisi rahisi. Huwezi kubeba kombe kirahisi rahisi, zaidi wewe njia ngumu. Umeelewa vizuri? Maana yake tuiteni viongozi wa matawi. Hivi unaenda kucheza mechi ya Simba, ndugu yangu, viongozi wa matawi wamesaulika. Inakuwaje? Yaani inakuwaje? Tawi hata kama kuna watu 50, nyinyi iteni, litembeleeni. Ni watu wenu wale. Na wajisikie, sio mnatembelea matawi ambayo tayari kuna watu 200, basi ndio mnatembelea hayo hayo, mnawapa nguvu hayo hayo. Mpira unahitaji support kwa wote. Mpira unahitaji support na kusimama wote. Matawi yote yako sawa sawa, tembeleeni kila tawi. Mhakikishe mnauliza tatizo nini, tucheze mechi, tucheze ligi, ligi iko hivi, ligi iko hivi. Mwanzo hivi tunakumbushana. Jamani, watu mnachagua matawi ya kutembelea, hii ni tatizo. Yanga inadidimia, Yanga ipo kwenye matawi, so Yanga ipo kwenye mitandao. Mmeifanya Yanga kuwa kwenye mtandao tu peke yake. Huko kwenye mitandao sawa iwepo, lakini nguvu kubwa watu wanapatikana humu kwenye matawi na wapambanaji wanapatikana humu humu. Sasa leo ikiwa kila mtu aje hapo makao makuu, ndo tumbo kuwala hale ugali, tumbo kuwala hale ugali, anakimbilia hela. Piteni kwenye matawi mjue changamoto ya matawi. Leo unasemaje tawi eti lina watu 70 alafu yani lisijulikane, na wakati hawa 70 wa kwako. Tena hawa 70 inaweza kuwa wako bora zaidi kuipambania pointi 3 Yanga Afrika kuliko watu ambao waliokuwepo watu 100 au watu 150. Nyinyi hamjui tu, kwa sababu kama watu wako 150, wako 200, tawi hilo linashindwaje kucheza mechi, kupambana nje ya uwanja? Nini mikakati wanashindwaje? Lakini matawi mengi makubwa hayana mikakati hiyo kucheza mechi. Lazima tuongee ukweli. Matawi yako mengi Tanzania, matawi ya sasa hivi yanayoshughulika na mambo yetu yako machache mno. Lakini nyinyi viongozi mmedharau matawi ya sasa hivi, mmejiweka sana bize na mambo mengine. Ndio maana ada zinakuwa mzito kulipia. Hivi mkitembelea viongozi, mkija kwenye tawi moja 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 moja, mnaenda moja moja, leo hapa, kesho tawi fulani, kesho kutwa tawi fulani, yote ya kwako. Unauliza hili tawi limekosa nguvu kwa sababu gani? Watu wanakupa changamoto, wanakupa changamoto. Lakini wewe uko makao makuu, tawi huku hujui kwamba lina mgogoro au lina kitu fulani au nini walichokifanya, kipi kilichokuwepo. Wewe utajuaje kiongozi baada ya kutembelea tawi lako? Yaani viongozi mchaguliwa wa matawi, lakini mtembelee matawi. Tembeleeni matawi yenu na watu muulize. Muulize. Wacheze, waamke, tuiteni vikao huko. Jamani, ligi inazidi hii mzunguko wa pili huu haunaga kwenda kukava pointi. Huu ukipoteza pointi hakuna pa kulipiza. Ndio sasa ni kwa hili. Maana yake tuamke, viongozi wa matawi tuamke, tusimame imara, wanachama tusimame imara. Nyinyi viongozi ambayo wakanda msimame imara, mikuwa yani hamuelewekeleweke. Hebu kwanza liteni kikao kwanza viongozi. Liteni kikao kwanza viongozi, timu inakwenda wapi? Mambo yamekuwa mengi, tatizo lipi? Yaani mnalifanya kama mlijui. Mbona Yanga au mipanga nyinyi mtoe kikombe mwape haya madunduka? Mimi nalia na viongozi. Viongozi wangu wanachama, viongozi wa matawi. Msiwape kiongozi, msiwape kipaumbele tawi iliyotimia tu, hata lile lililokuwepo chini linahitajika nayo mlipe support. Mlipe support. Tawi lililokuwepo chini lile lile lazima mlipe support. Kama tawi lina watu 60 na wamelipa ada, tawi hilo unaliachaje kulipa support? Unaliachaje wewe kwenda kufanya vikao? Unaliachaje kwenda kuwastua? Unaliachaje kwenda kuwasikiliza? Unaliachaje kulitembelea mpaka kuandike barua? Na mkiandikiwa barua kwenye matawi imekuwa ngonya. Viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wasimamizi wa matawi makao makuu, mmekuwa wazito.
Mmekuwa wazito mno. Kutuita kwenye vikao, tuiteni kwenye vikao, tutoe madukuduku yetu, tujipange vizuri mzunguko wa pili.
Mzee wa Kilinge, sawa sawa kabisa, sawa, waite kwenye.